Nako mkoani Kagera, idadi ya watu wanaoshikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za wizi wa mtoto mwenye ualbino imeongezeka na kutoka watu watatu wa awali na kufikia wanne. Benson Eustace amekuwa akifuatilia taarifa ya tukio hilo ambalo limetokea Alhamisi iliyopita wilayani Muleba. Benson, taarifa za sasa za polisi zinasema mtu huyu wa nne anayeshikiliwa ni nani na anahusishwaje kwenye tukio hilo?
Kwa mujibu wa jeshi la polisi kuwa wamekuwa wakifanya msako na uchunguzi kwa kina ili kuweza kuwabaini watu ambao wametenda tukio hili la wizi wa mtoto, lakini pia wanaendelea na utafutaji wa mtoto huyo. Tumezungumza na kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera hii leo mapema asubuhi, akieleza kuwa wanaendelea na jitihada za kumtafuta mtoto huyo ila hawajapatika kumpata mtoto huyo. Lakini katika ufuatiliaji wao na uchunguzi wanaofanya wamempata mhisiwa mwingine ambaye anatimiza idadi ya watu wanne ambao wanadaiwa kuhusika katika tukio hilo la wizi wa mtoto ambao lilitokea Alhamisi ya wiki iliyopita. Lakini pia tumewauliza kuhusiana na hatua ambazo wanazichukua zaidi, wamesema kuwa wanaendelea kufuatilia hasa katika maeneo ya mipaka na kufanya uchunguzi kwa kina kuona namna gani wanaweza kumpata mtoto huyo, lakini pia na kuwapata watu wengine au mtandao mzima ambao ulihusika katika tukio hilo la wizi wa mtoto aliyoibwa katika kijiji cha Mbale, kijiji cha Bulamula, wilaya ya Muleba.
Mtazamaji, miongoni mwa wanaoshikiliwa ni baba wa mtoto huyo, lakini wengine ni wakina nani?
Jeshi la polisi halijaweza kuweka wazi watuhumiwa wengine tofauti na baba mzazi, likisema kuwa ukiwataja unaweza ukawa umeingilia uchunguzi. Kwa hiyo bado taarifa wanasema kwamba wanaendelea kufanya uchunguzi na ikifika hatua za mwisho aidha za kuwapeleka mahakamani wataweza kutajwa watu hao wakiwa katika vyombo vingine vya dola hasa katika muhimili wa mahakama. Lakini kwa sasa hivi wanataja idadi ya watu wanne ambao miongoni mwa watu wanne hao yupo baba mzazi wa mtoto huyo, lakini watu wengine bado hawajatajwa.
Asante sana Benson Eustace kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Kagera.